Sasa wacha basi niwageuzie
Kidogo hivi natengeneza sauti.
12:22 hadi 23 inasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi wa malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Sasa hapa ndiyo maneno iko hapa. Usipochunga hapa kuelewa itakuwa balaa. Hapa tunapata ya kwamba kwanza kanisa la Mungu ndani yake kuna malaika. Kuna malaika elfu nyingi ambao wako ndani. Alafu kanisa hilo ni mkutano mkuu. Kama hii jina lingeweza kuandikwa vizuri, ukilisoma katika tafsiri yenyewe ya Greeki, kusema ni mkutano mkuu linatakikana liwe kama universal church. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni la kiulimwengu. Ulimwengu mzima umehusishwa ndani yake. Hapo ndipo kanisa la Mungu liko, ni la kiulimwengu. Ni la kiulimwengu? Ni la kiulimwengu. Ambaye hapa tukimalizia 22 nasema, na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kwa hivyo hili kanisa ni la duniani nzima na ndani yake lina roho zilizokamilika na watu ambao ni wenye haki. Hao ndio wanaolitengeneza kanisa la Mungu la duniani. Sasa swali linasema hivi. Kumbuka katika Timotheo tumeona ni nyumba. Alafu katika Petero wa kwanza 2:5 tukaona ya kwamba kila anayeamini anakuwa jiwe. Kwa hivyo kama hapa Malindi kuna watu watano waaminio waliokamilika wenye haki, na kuna wengine Tanzania wawili waaminio wenye haki waliokamilika, na wengine wako Sudani, mmoja Sudani aaminio aliyekamilika huyo. Sasa wakiwa wametapakaa duniani hivyo, kile kinawaunganisha sio simiti hii ndio wakuwe nyumba moja, wanaunganishwa na roho moja. Nisaidie 17:22 Yohana 17 17:20 na 17:22 kitabu cha Yohana Injili inasemaje?
Inasema hivi 17:22 kitabu ni cha Yohana.
Ndio. 17:22 kitabu cha Yohana inasemaje?
Inasema hivi katika 17:22 kitabu ni cha Yohana, nami utukufu ule ulionipa
Ndio. Utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo nini?
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Umoja.
Kwa hivyo ili kanisa la Mungu liwe moja duniani linakuwa na umoja katika roho. Kwa hivyo hawaunganishwi na simiti ndio wakuwe nyumba ya Mungu. Wanakuwa jiwe kwa kuamini kweli. Wale waaminio kweli, wale waaminio kweli duniani wanaunganishwa na roho moja na wanakuwa na umoja katika roho. Kwa hivyo kama nyinyi mko hapa na wengine wako Nairobi, lakini mnaongozwa na roho moja, Nyinyi ni kanisa la Mungu bila kuangalia majina mnaojiita. Kwa hiyo hauwezi kuangalia watu wanajiita maembe ama wanajiita maadazi. Sawa eh? Kile unafaa kuangalia ni kile wanachokiamini. Kiamini. Kanisa linakuwa kanisa la Mungu kwa kuwa na imani ya Biblia, Biblia pekee. Kanisa lolote linafundisha kinyume na Biblia, hata likijiita kanisa la Mungu, sio kanisa la nani? La Mungu. Kwa hivyo kuna kanisa ambalo linafundisha kweli wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wana umoja katika Roho, wameunganishwa katika Roho. Kwa hivyo kuna watu wako Marekani, kuna wengine wako Uganda, kuna wengine wako Kenya, wanaoshiriki roho moja, wanashiriki roho moja. Kwa kushiriki roho moja wanakuwa na umoja, hawana ugomvi. Hawana ugomvi kwa sababu wanatumikia roho moja. Sasa twende katika Waefeso. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Sasa hapo ndipo tutajua kanisa la Mungu hapo. Wachana na watu ambao wanaojiita. Soma tusikie.
Waefeso 4
Waefeso 4:4 mpaka 6. Na naomba uhesabu, maana hapo lazima tuhesabu.
inasema hivi,
Hapo tunapata misingi ambayo inalijenga kanisa. Wachana na mtu aliye hapa. Hatuseme ati yako hapa, ati hapa vile mko hapa, ati kuna mtu ambaye ulimpata pale akiiba mahindi ya mtu, alafu anakujaga hapa kanisa useme si kanisa la Mungu maana huyu aliiba mahindi ya watu. Hapana. Kanisa halikosi kuwa kanisa la Mungu kwa sababu linakuwa na mwisho wa mahindi. Hata kanisa la mitume halikukosa kuwa kanisa la Mungu kwa sababu lilikuwa na Yuda. Tunaelewana? Kwa hivyo kanisa kuna Yuda ndani. Sasa ndio naambiwa hatuwezi kutenganisha ngano na magugu. Ati tuseme huyu sasa ndiye mtakatifu, huyu ni mwenye dhambi. Hiyo hakuna mtu yoyote amepewa hiyo kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Yule anaweza kufanya kazi hiyo ya kutenganisha ni Mungu mwenyewe. Ni mwenyewe, Mungu ndiye mwenyewe. Lakini kile ambacho tunaangalia ni vile hilo kanisa la Mungu linajengwa ili watu waingie ndani. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba wale waaminio kweli wakiongozwa na roho moja wanakuwa kanisa moja la kidunia. One World Church. Unajua, wacha niwaambie, ili jina Catholic unaona kuna true Catholic kama mjui. Kuitwa Catholic si shida. Unajua nimewaambia kuna photocopy. Shetani ana photocopy. Kanisa la Mungu hata kama lingeitwa Catholic, kanisa la Mungu. Shida ni ya kwamba tuna Catholic badi. Hiyo ndio shida. Kwani Catholic ni kusema nini? Wale wanajua. Catholic ni jina tu linalosema Universal Church. Kanisa la kiulimwengu. Sasa ina maana ya kwamba kanisa la kiulimwengu ni hilo tu la Catholic, hilo liko tuko nalo. Si kanisa la Mungu ni la kiulimwengu? Linafaa kuitwaje? Linafaa kuitwa hivyo. Universal Church. Kwa hivyo kuna true Universal Church na kuna kanisa lingine la kiulimwengu la uongo. La uongo ambao ni photocopy ya lile la Mungu. Tuelewane? Kwa hivyo tushaelewana ya kwamba kanisa la Mungu ni la kidunia na halijengwi kwa mawe ambaye imekufa, linajengwa kwa mawe iliyo hai, haliunganishwi kwa simiti, linaunganishwa kwa Roho wa nani? Wa Mungu. Kufika hapo tumeelewana? Haya, Waefeso 4:4 inasemaje?
hivi: mwili umoja,
Mwili mmoja.
roho umoja,
Anza sasa kuhesabu. Mwili moja, roho moja,
roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
tumaini moja, Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu moja.
Bwana umoja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote.
Umehesabu zikafika ngapi? Zimefika ngapi? Kwa hivyo misingi iliyojenga kanisa la Mungu ni misingi ngapi? Sasa mimi nataka kila mtu aseme 43. Utakuwa unaenda kusoma hapo. Eh? Haya, tunaanza. Paulo, rudia.
Inasema mwili umoja,
Nini ya kwanza?
mwili umoja, roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Mwili moja, Roho moja na nina tumaini moja.
Bwana umoja,
Wanatumikia Bwana alafu wana imani alafu wana ubatizo nini ingine?
Bwana mmoja, imani moja, imani moja, ubatizo moja, moja, Mungu mmoja, mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Wana Mungu Aha. Aliye Sasa wacha niwaambie ndugu zangu, kama hapo kuna mmoja huko hapa hamfundishi, hata mshinde hapa mkisema sinyi ati ni wana matengenezo, itakuwa tu bure tu, itakuwa tu bure tu. Njia ya kujipima ni hiyo. Hiyo tu ndio vigezo, hiyo tu ndio misingi inayojenga kanisa la Mungu. Sasa shetani akitaka kutoa watu kwa kanisa, anaharibu msingi moja ama mbili. Biblia inasema msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
11.
Anatoka anaenda. Huwezi kaa. Haleluya church. Hivi tunaelewana?
Inasema hivi
Ehe.
11:3, kitabu ni cha Zaburi.
11:3 Zaburi inasemaje?
Inasema kama msingi ukiharibika,
Kama msingi ukiharibika, mwenye haki afanye nini?
mwenye haki afanye nini?
Atafanyaje? Wewe nikuulize swali. Hapa mkipata hapa hii nyumba imeanza kukatika huku chini. Yeah? Mpate hapa. Unajua hii nyumba imeshikilia hapa chini hapa. Si hapa nimeshikilia. Sasa mkuje mpate hapa chini kumeharibika. Mtaendelea kukuja hapa? Kwa nini msikuje? Kwa sababu mnaogopa kubomoke. Kwa nini msioge? Mnaogopa msibomokewe na nyumba iliyoharibika msingi. Sawa. Kwa hivyo msingi ukiharibika tutafanyaje? Hapa tutatoroka. Kwa hivyo andiko linauliza, msingi ukiharibika mwenye haki atafanyaje? Atatoroka. Hapa mkiharibu misingi, mtu wa Mungu wa kweli hawezi kaa. Hawezi kaa. Ndio naona ujumbe ambao kanisa la Mungu liko nao ni ujumbe wa kuambia watu tokeni huko, tokeni kwake. Kwa nini? Ameharibu misingi. Watu ambao ni wa Mungu wanaitwa watoke mahali misingi imefanyaje? Kwa hivyo ili tuweze kuwa ndani ya kanisa la Mungu, tunakuwa ndani ya nyumba iliyo na misingi iliyo kamili, ambayo tumesoma ni ngapi? 7. 7. Sasa msingi mmoja ukiharibika hapo, hiyo nyumba iko tayari kubomoka. Ndio naona Mungu anasema katika, hebu nisaidie Yeremia 1:10.
Yeremia 1:10
Yeremia 1:10. Na hii ndio sababu watu wa Mungu wanachukiwa duniani. Watu wa Mungu dunia haiwezi kuwapenda. Watu wa Mungu, watu wa madhehebu hawawezi kuwapenda. Kama wewe ni mtu wa dhehebu, uko kwa taabu vile hujawahi kuona.
inasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Inasemaje? Ili kufanyaje? Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu. Subiri sasa. Hawa, huyu ni mjumbe wa Mungu. Unajua hawa wote manabii walikuwa wanaitwa wana matengenezo. Hawa manabii wote hawa. Ndio naona Mungu anamwambia Isaya katika Isaya 58:12. Anamwambia utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Sasa serikali, unajua wakati mwingi serikali sheria zao wamechukua kwa Mungu. Sheria nyingi unaona serikali wanatumia. Wanafanya photocopy huko kwa Mungu. Unaona serikali ya Kenya ama serikali yoyote wana sheria ya kujenga, haswa manyumba ya ghorofa. Serikali ikikupata umejenga nyumba ya ghorofa bila kutumia sheria walioweka, hata kama umejenga ghorofa ya ghorofa 100 juu, watabomoa. Watabomoa kwa sababu ni hatari kwa usalama Wa raia wake. Kwa maana serikali kazi yake ni kulinda raia. Tuko pamoja? Naye Mungu kazi yake ni kulinda watu wake. Na ili watu wake wasije wakabomokewa, Mungu haruhusu waende mahali msingi umefanyaje?
Umeharibika.
Umeharibika. Mahali kuna msingi umeharibika, mtu wa Mungu hafai kuwa ndani. Mungu anaokoa watu wake katika mahali misingi imeharibika, wanarudi katika misingi, wanarudi katika sehemu ambayo ina misingi. Sasa turudi katika somo, katika andiko letu la kwanza. Andiko letu la kwanza, andiko letu la kwanza, andiko letu la kwanza tulipata ya kwamba Yesu alipouliza swali, jibu ambalo lilitoka ilikuwa hapo ndipo kanisa limejengwa. Sasa unajua nini? Msingi, unaona misingi? Misingi huwa inasimamia kwenye jiwe kuu. Nyumba yoyote wauliza watu wa kujenga, hii mawe madogo madogo haya hayawezi kusimamia ati ulete mawe kubwa, wewe ni mjenzi uchukue kijiwe kubwa alafu kilalie jiwe dogo, haiwezekani. Lazima pale chini kuwe na jiwe kubwa, madogo madogo ya kuje juu. Sawa? Waefeso 2:20 inasemaje?
Inasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kubwa la pembeni.
naye Kristo Yesu mwenyewe jiwe kuu la pembeni.
Ndio naona Petro alisema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema juu ya mwamba huu. Mmewahi kujua mwamba? Unajua huku hamna mwamba nyinyi. Huku sijui. Wacha nisiseme na sijasunguka sana. Mwamba ni nini? Tuachane kwanza kusema Yesu ni mwamba. Wewe ukiulizwa ni mwamba ni nini, unaweza sema ni nini? Ukiulizwa mwamba ni nini?
Mwamba ni jiwe ambalo ni kubwa, ambalo limeshikana lenyewe.
Hiyo ndio jibu. Kijiwe kikubwa kabisa. Kijiwe kikubwa. Unajua ukichukua mawe madogo alafu uwekelewe kijiwe kikubwa uunganishe pale, hiyo jiwe haiwezi anguka kwa sababu imeshikiliwa na jiwe kubwa. Ndio naona watu ambao wanasema Mungu amejenga kanisa lake juu ya Petro. Petro hawezi kuwekelewa majiwe madogo kwa sababu pia yeye ni jiwe dogo. Hebu soma 1:42 Yohana Injili. Na sijui kama mnashikanisha.
Inasema hivi
Maana ningetamani sana muwe mnaelewa na kama hamuelewi mniambie nirudie. Soma tusikie.
1:42 Yohana akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Ndio. Au unaona Petro anaitwa jiwe, haitwi mwamba. Yule anaitwa mwamba, jiwe kuu ni Yesu. Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Sasa kama Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, sasa shida iliyopo sio kusema Yesu, hiyo sio shida. Shida sio hiyo. Hakuna mtu yoyote hatamki Yesu kwa hii dunia. Wanatamka, lakini ukiwauliza uelewa wao ndio tofauti. Lakini katika uelewa wa Yesu tunaupata kwa Petro. Petro ndiye anauelewa kamili wa Yesu. Anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo ukiulizwa Yesu ni mwamba, utajibu Yesu ni mwamba, ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kinyume cha hiyo umetoka kwa kanisa. Kwa hivyo shetani haja yake ni kuwatoa kwa uelewa sahihi. Akikuondoa katika uelewa sahihi, anakutoa kwa kanisa bila wewe kujua. Imagine ni watu wengi sana wanasema ni wa SDA, lakini hata hawako kwa kanisa, walishatoka na dunia ikapoa. Lakini ni wakali vile hujawahi kuona. Wakisema Hili ni kanisa letu, hili ndiye SDA hii, na hakuna lingine isipokuwa hii. Lakini wamebaki tu na kajina hapo, wameandika SDA hapo nje. Lakini uelewa wameshatolewa katika uelewa, wakaachwa na nini? Wakaachwa na jina. Ule mti wa matunda hatuwezi kusemaga tu ni mwembe na hatuoni matunda yake. Mwembe usiye na matunda umebaki na jina. Hilo jina linausaidia? Hilo jina linausaidia? Kwa hivyo ukishatolewa katika imani na ubaki na jina, unasaidika kitu? Unasaidika kitu? Sasa Petro alipojibu lile swali, kanisa la Mungu anahitajika kuwa na imani hiyo peke yake. Haya mambo mengine yote sijui, hiyo sio vitu vya kufanya watu waachane. Kuna vitu ambavyo mitume hawakukubaliana, lakini kwa imani ambayo iko katika misingi walikubaliana 100%. Lakini mambo mengine madogo madogo hawakukubaliana. Kuna vitu hata tukienda mbinguni bado tutaendelea kusoma. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo hatuwezi kuanza kuweka mijadala hapa ati tunajadiliana huyu si wa kwetu, huyu si wa kwetu. Kile kinafaa tujue ya kwamba huyu ni wa kwetu ni misingi, na kile ambacho kinafaa kuhubiriwa ni misingi. Ndio nataka tuende, tunatakikana kwenda kuwahubiria watu pale ya kwamba ili wakuwe ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu limejengwa katika misingi thabiti ambaye ni hii na hii na hii. Kwa hivyo wanapokuwa ndani wanakuwa katika nyumba iliyosimama, nyumba iliyosimama katika msingi mwema. Tunaelewana? Lakini nyumba ambayo imeharibika misingi yake hatuwezi kuwa ndani abadan. Tunafaa kuwaita watu watoke ndani, kwa sababu msingi umefanyaje? Na Petro amejibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa nani? Huo ndio uelewa sahihi, hakuna ingine. Usiambiwe na mtu. Waislamu kwa kusema Yesu ni nabii kwa Waisraeli, kwa msikiti Mungu hawezi kanyaga hapo. Wacha nikuambie, kwa msikiti ukitaka kwenda kupata labda upate majini na shetani, hakuna mtu mwingine utapata hapo mahali. Nataka nikwambie, unajua kuna vitu ambavyo itabidi tuseme hata kama ni itatugharimu watu kutuchukia, kwa sababu ni ukweli. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:15, hebu isome. Hebu isome nikuonyeshe vile. Unaona leo ukiangalia makanisa mengi sijui wanasema ni wa Protestanti, sijui ni walokole. Unapata ya kwamba wanaenda kanisani Jumapili na vita inakuwa huko ni pepo, pepo toka, pepo toka, pepo toka. Lakini ukiwauliza wanakuambia wako kwa kanisa.
Wako kwa kanisa.
Sasa kwa kanisa pepo inafanya nini? Wewe unadhani ya kwamba hata mitume, ndani ya mitume walikuwa wanatoana pepo? Kuna mahali mitume walitoana pepo wao? Yesu aliwaambia toaneni pepo.
Hapana.
Aliwaambiaje?
Toeni pepo.
Toeni pepo. Mnatoa nani? Mnajitoa?
Hapana.
Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu hakuna pepo ndani. Kanisa la Mungu yule anakuwa ndani ni Mungu mwenyewe na Kristo wake na malaika wake. Hao ndio wanakuwa ndani ya kanisa la Mungu. Ukiona mahali ate pepo hapo, ate toa pepo, toa pepo hapo, pepo ende ukatoe kwa msikiti huko inaweza kuwa, ama watu ambao hawajaingia ndani ya kanisa la Mungu. Lakini watu walio ndani ya kanisa la Mungu, ndani yao hakuna pepo. Soma andiko tusikie inasemaje.
Inasema hivi, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu
Hebu sikia vizuri. Mada yetu, kumbuka tumeanza katika kitabu cha ya Mathayo 16 na tukapata uelewa wa Petro kuhusu Yesu, ndipo kanisa la Mungu limejengwa.
limejengwa.
Haya, soma tusikie.
Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake,
Mungu hukaa ndani yake, naye anakaa ndani ya nani?
naye ndani ya Mungu, ndani ya Mungu.
Ni kitu gani kinasababisha Mungu akae ndani hapa?
Ukiri Yesu kuwa mwana wa Mungu
Ukimkiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yako.
ndani yako.
Sasa kama Mungu anakaa ndani yako kwa kumkiri Yesu ni mwana wa Mungu, kinyume cha hapo ni nani atakaa?
Shetani.
Ni pepo, mashetani na majini.
Majini na shetani ndio watakaa hapo. Lakini ukimkiri Yesu ni mwana wa Mungu, ambaye ni mwana wa Mungu sahihi, kwa uelewa huo Mungu anakaa ndani. Kwa hivyo kanisa la Mungu litakapokuwa katika msingi wa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakuwa ndani ya kanisa hii, Kristo anakuwa ndani ya kanisa hii, malaika wote watakatifu wanakuwa ndani ya kanisa hii. Kwa hivyo ibada itakayekuwa inaendelea ndani ya kanisa hilo ni ile inayoendelea wapi? Ukipata kanisa lina ibada yenye haiendelei mbinguni, toka hapo. Hata wajiite maharago. Sasa leo unasikia watu wanajivunia majina. Oh, sisi tunaitwa. Lakini ukiwahoji kwa kile wanachokiamini inakuwa balaa. Wanataka tu name, jina peke yake. Jina halitakusaidia jina. Hata tunahitajika, ndio unaona, wacha hata kwanza tuondoe kwanza jina, tuseme jina Mkristo ama Wakristo. Maana kanisa la Mungu wa Kristo wako ndani. Mitume walipoenda Antiokia, katika ile Matendo ya Mitume 11, katika Matendo ya Mitume 11 ukisoma kwa wakati wako yote hapo utaona mitume waliteremka wakaenda Antiokia. Walipofika Antiokia wakaitwa, andiko linasema wanafunzi waliitwa kwanza Wakristo hapo Antiokia. Walijiita, waliitwa. Waliitwa. Kwa hivyo kile ambaye kinaweza kusababisha sisi tuwe katika imani ambaye tunafaa kuitwa jina fulani, sio kujiita, ni kuwa na imani hiyo ndio tuitwe watu wa imani hii. Bila imani hiyo hatufai hata kuitwa hivyo. Sasa unajua hapa tuko katika sehemu ambaye ni Waadventista wa Sabato, ambaye jina hili peke yake linaweza kusababisha mfungwe. Saa hii dhubutuni kuandika pale pale juu pale, muweke kibao, muandike SDA. Kama hamtaenda polisi mniulize. Ndani tu hapo muandike SDA. Kama hamtaenda polisi mniulize. Mtaenda polisi, mtapelekwa mahakamani na mtahojiwa kwa ajili ya jina hii hilo, kwa sababu kuna watu ambao wamelichukua kisheria, lakini hawajalichukua kihaki. Hawatumii hilo jina kwa haki, wanatumia kwa sheria ya nchi. Sheria ya nchi. Hawezi kujiandikisha ati leo ati iandikwe Safaricom, alafu watu wa Airtel waanze kwenda na jina la Safaricom, watafungwa kwa sababu ni sheria ya nchi. Tuko pamoja? Lakini tunapokuja katika kanisa la Mungu, ndio watu waitwe Waadventista wa Sabato, wanahitajika kupimwa na imani yao, sio jina la imani yao inawapa nini? Jina. Imani inawapea name, lakini name haiwezi kuwapea imani. Tuelewane ndugu zangu. Kwa hivyo ukitolewa kwa imani ukabaki kwa jina, umetolewa kanisani. Unajua leo watu wanaweka vikao, wanasema huyu tumemtoa kanisa, huyu tumemtoa kanisa. Hakuna mtu ana uwezo wa kumtoa mtu kwa kanisa, na hakuna mtu ana uwezo wa kuigiza mtu kwa kanisa isipokuwa Mungu mwenyewe peke yake. Na Mungu ndiye anajua nani yako kwa kanisa na ni nani ambaye ametoka kwa kanisa. Mungu anajua. Ndio naona leo Mungu anasema kuna watu wake ambao wako katika ndani ya makanisa iliyoanguka. Kwa hivyo hata misingi ikiharibika, ndani ya hiyo misingi imeharibika, kuna watu wa Mungu da. Ndio Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Umeona hiyo neno katika ile Ufunuo 18:4? Si mnaijua? Kwa hivyo kwenye misingi imeharibika, ndani kuna watu wa nani? Kuna watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu huko ndani ambao Mungu anawaita wafanyaje? Watoke, ni watu wake. Sasa sikia, Petro alipojibu lile jibu ambaye alijibu, mpaka mwisho wa dunia watu wa kanisa la Mungu Wanafaa kuwa na imani Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Aliye hai. Sasa nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 na 5. Alafu sasa tuingie mahali maneno yamekolea munyu.
Inasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu Ndiyo.
hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu.
Huku ndiko kuushindako ulimwengu.
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Hebu sikilizeni kanisa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Andiko limesema nini kama tuko pamoja? So unaona mumeanza kukula meno. Andiko limesema nini? Andiko limesema huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu, our faith, imani yetu.
Imani yetu.
Paulo anasema nimepiga vita vizuri, imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Andiko linasema hii imani yetu inashinda ulimwengu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ila yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Kwa hivyo imani yetu ni gani? Yeah? Ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukitolewa hapo, umetolewa kwa imani yetu. Umetolewa kwa imani yetu. Kwa hivyo hatuwezi kuwa pamoja na wewe katika imani. Utakapokuwa wewe unauelewa mwingine tofauti. Ukiwa unauelewa mwingine tofauti, hauamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hatuko pamoja katika nini? Katika imani. Kwa hivyo Waislamu wanaamini nini kuhusu Yesu? Wanaamini ni nani? Wanaamini ni nabii. Wanaamini ni nabii, si ndio? Kwa hivyo hatuko imani na wao. Imani yetu ni kwamba Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Sasa kaa makini sasa. Ujionee vile shetani anafanya kazi yake bila wewe kujua vile atakavyoifanya. Sasa naomba tuende katika Yuda moja. Yuda moja. Yuda moja mstari wa 3 na wa 4.
Inasema hivi. Yuda moja mstari wake wa 3 na 4.
Yuda moja mstari wa 3 na wa 4.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii.
Ndio.
Inasema hivi, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na nione imenilazimu ya kuandikia ili niwaonye kwamba tuishindanie imani.
Endelea.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Tulia sasa. Hilo andiko kama umelisikiliza kwa makini, ni andiko la maana sana. Ni andiko la maana sana. Shida ni ya kwamba watu wengi maandiko yakisomwa yana pointi muhimu zinapita. Utaikani point kupita kwenye andiko. Andiko linasema niliwaandikia niwaonye mshindanie imani ambayo mlikabidhiwa, kwa sababu kuna watu waliingia kwa siri wakabadilisha. Watu waliingia kwa siri wakafanyaje? Wakabadilisha. Na ni makafiri. Hawa watu ni makafiri, waliingia wakabadilisha na ni makafiri. Kwa hivyo kuna watu wanaitwa makafiri, Wanaobadilisha imani. Jina lingine tunaweza sema wanatuibia, wanaiba imani ya kweli. Alafu wanaleta imani badia, photocopy. Photocopy, imani photocopy. Imani yetu imeeleweka kabisa mahali tumefika ni uelewa Yesu ni mwana wa Mungu. Wacha niwaambie hapa, nikianza kuwauliza uelewa wenu kuhusu Yesu ni mwana wa Mungu, utajipata hata pengine kuna watu wako hapa hawako kwa kanisa. Wewe unafikiri uko kwa kanisa na ulitolewa tu na hawa makafiri tu. Unajua vita iko katika kitu inaitwa mindset, uelewa wa akili. Kile ambacho unaelewa hapa kwa akili ndio kitakuhukumu. Shetani anataka akubadilishie uelewa. Uelewa, wewe unaelewaje Yesu? Ngoja kidogo. Sitaki kuuliza mtu maswali kwa sababu inawezekana pengine akaogopa. Lakini inawezekana hapa kuna watu ambao ukiwauliza Yesu ni mwana wa Mungu vile wanaelewa. Wameelewa vile huyu kafiri ama kafiri wanavyofundisha. Kwa sababu shetani kazi yake ni kufanya kazi kwa ujanja. Ujanja mkubwa sana. Usifikiri shetani anakuja awaambie tokeni hapa muende. Usigojee siku yote. Shetani anataka kuwapoteza tu mkiwa wapi? Awache kama mnatoa zaka mtaendelea kutoa. Kuiba kwaya mtaendelea kuiba kwaya. Mtakuwa mnafanya mambo yenu tu kwa sababu mmezoea. Lakini imani alienda nayo kitambo. Mkabaki bila imani. Na imani ikienda, Mungu hayuko ndani, Yesu hayuko ndani, malaika hawako ndani. Kwa hivyo mnabaki ukiwa. Mnabaki hivyo peke yenu. Sasa mnabaki na ibada na Mungu hanyang'anyi watu vipawa vyao. Usidhani ya kwamba ati mlikuwa wanakwaya alafu Mungu, unasikia pale katika ile Ufunuo 13:17 inasema amesimama mlangoni anabisha. Alitoka lini? Na anatakikana kuwa ndani. Kwa nini abishe akiwa nje? Si anatakikana akuwe ndani. Sasa anabishaje akiwa nje? Na unajua ile ni kanisa la Laodikia, liko kule mwisho. Kanisa la Laodikia Yesu anapiga piga akiwa nje, kwa sababu Yesu hawezi kuwa ndani mahali pamebadilishwa imani. Biblia imesema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, kwa kinywa chako. Pale katika ile waraka wa kwanza Yohana 4:15 anasema kila ulimi unayekiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani. Mungu anakaa ndani kwa sababu ya kukiri Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa shetani hiyo anajua. Kwa hivyo shetani anataka kuondoa hiyo. Akishaondoa hiyo imani na hiyo kusanyiko, ni kusanyiko limekauka kama jiwe. Mungu hayuko ndani, Yesu hayuko ndani, malaika hawako ndani. Ndio naona ukisoma kitabu kinaitwa The Story of Redemption, wale wamekisoma hiyo kitabu 13.1 kuteremka chini, inaelezea Lucifer in heaven. Lucifer in heaven aliwashawishi malaika wasimtambue Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuabudu yeye kama wanavyoabudu Baba. Na kwa sababu ya kuwashawishi ya kwamba wasije wakamsujudia Yesu sawasawa na wanavyomsujudia Baba, ndio sababu Lucifer na malaika aliyowashawishi walihamishwa mbinguni. Kwa hivyo walipohamishwa mbinguni, walipokuja hapa duniani, wanataka kuondoa uelewa wa Yesu ni mwana wa Mungu na ibada katika Kristo na baba yake. Na hiyo ndio ile kitu ambaye shetani amefanya kwa SDA. Hiyo ndio ile kitu shetani amesema kwa Waprotestanti. Hiyo ndio kitu ambaye shetani amefanya kwa Waislamu. Watu wakabaki katika ibada wakiwa wameondolewa imani. Ndio naona ni watu hatari, usicheze na wao. Tulikuwa tumekuja hapa kuhubiri, lakini kwa sababu ya watu hao ambao imani imeondolewa, wameunganika katika umoja wa uongo. Waislamu, Waprotestanti, nani wanaunganika. Wakiunganika hivyo wanasema tuko na kitu inaitwa interfaith. Kuna kitu inaitwa ecumenical, ecumenism. Ecumenism ni sanamu ya mnyama anayoitumia. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hivyo mahali hao watu wameunganika hivi, yule anawaunganisha ni shetani. Ni shetani anawaunganisha, na anawaunganisha Akiwa ni ami, wanakuwa ni wanajeshi wake wa kupigana na kweli. Usigojee ati unagojea watu wengine watokee wa kupiga kweli na kupigana na watu wa Mungu. Ni hao hao watu wa dini. Hao watu wa dini ndio shetani atatumia wakiwa jeshi lake, kwa sababu wataunganika katika uongo. So maana shetani alishaondoa imani ambayo Mungu ameweka, akawaunganisha katika imani yake. Unaona saa hii kuna watu wanaitwa interfaith ama ecumenism, ambayo wanakaa kikao kimoja, wanaongea kitu moja. Waona, imagine hata kuna wachungaji wameitwa wachungaji wa Protestanti, wa Sabato nini, wamekaa mahali pamoja na Waislamu ndani wanaongea. Wanaongea nini hapo? Wewe unafikiri hapo kuna kitu ya Mungu iko hapo inaongelewa? Ndio inaitwa interfaith ama inaitwa ecumenism, yani muunganiko wa dini ambazo zimeondolewa imani. Na shetani anatumia. Hebu nisaidie Ufunuo Isaya 9 mstari wa 14 na 15. Nataka usikie maneno, usikie maneno maana unajua usiogopeshwe na watu. Mdomo haulipiwi kodi. Mdomo haulipiwi kodi. Wachana na watu wa kuongea na mdomo. Kama mtu anataka kuongea akuletee hoja. Si mtu akasema mlishoka kwa kanisa, mlishoka kwa kanisa. Hiyo ni midomo, achana naye. Lakini ukiwa na hoja za msingi, hiyo ndio itakusimamisha. Hebu soma hiyo. Ehe.
Inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli
Ndio. Mungu anakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi.
kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Aha.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Alafu wako wawili tu, mzee mwenye kuheshimiwa na nabii afundishaye uongo. Mzee mwenye kuheshimiwa, nabii afundishaye uongo. Hawa wanatumiwa na shetani kuondoa imani kwa siri na kuondoa imani hadharani. Alafu baadaye wanaunganika kwa pamoja. Sasa wacha niwaambie kile mnachongoja hapa, muda unaokuja. Msidhani kuna mchezo iko hapo. Msidhani kuna mchezo iko hapo. Mnaweza kuwa amuelewi. Lakini kile mnagoja ni kupigwa vita yenye mjawahi kuona. Unajua hizo ecumenism hizo zitawakatana. Na hizo ecumenism zitakuwa zimeungana na state. Zikiunganika na state, nyinyi mtakuwa mmehesabiwa waasi. Shakahora. Mtakuwa shakahora nyinyi, nawaambia. Muda si mrefu. Unaweza kuona kama sikuambii ukweli na kuambia ukweli. Mtakuwa mmehesabiwa shakahora. Kwa sababu kile ambacho kitaitwa muunganike nacho, imani haitakubali. Sasa itabidi uunganike ama ushindanie imani. Unafikiri kwa nini Paulo anasema imani yangu nimeilinda, nimeitetea, ninangojea tu taji ya uzima? Na sasa hiyo anaambiwa anakatwa kichwa. Anaambiwa kulingana na sheria ya Kirumi unahubiri kinyume na Roma na umeamriwa kukatwa kichwa kwa kupitia shoka. Anawekelea kichwa kwa shoka kikatwe. Anasema mimi ninangojea taji ya uzima kwa sababu imani nimeilinda. Hautaweza kulinda imani kama hautakataa nafsi yako. Yesu anasema wale wanataka kuokoa nafsi wataangamiza. Wale wataangamiza nafsi zao wataokoa. Unafikiri ni kuokoa aje? Yesu anasema msiogope wao wauao mwili. Muogopeni yule anaweza kuua mwili na roho katika jehanamu. Sasa watu wengi wanaogopa huu mwili usikufe, lakini wanasahau kuna jehanamu ya milele. Ya milele ambaye shetani anataka kuwaunganisha watu ili waingie katika jehanamu ya milele kwa kuondoa imani. Kuondoa imani tu basi. Hao watu wameandalika kwa moto wa jehanamu. Sasa ni kuokoa watu kwa sasa ili wasije wakaingia jehanamu. Watu ambao walishatolewa kwa imani. Na imani ya ukweli ni kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa ukienda usome Qur'ani, Qur'ani inasema ya kwamba Mungu hana mwana, hana mke. Na tena inasema hadharani, haiogopi. Haiogopi. Tena wanasimama kidete. Wanasema Mungu anawezaje kuzaa na hana mke? Kuna wakati Mungu alipata mimba akazaa. Haya. Hawa wanasema hadharani. Lakini kuna wengine wanasema Yesu si mwana wa Mungu kwa siri.
Kwa njia fiche huwezi kujua. Na wanawezekana wengine wao wako hapa. Wengine wako hapa, hawana habari, walishapinga imani. Kama wewe kwa akili yako uko na hiyo mawazo, Mungu anawezaje kuzaa? Sasa ukiulizwa wewe unasemaga Yesu ni mwana wa Mungu aje? Ni mwana wa Mungu aje? Sasa katika Waadventista wa Sabato ukisoma kitu inaitwa Fundamental Principles, waliamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu halisi. Lakini Wasabato wa leo hawaamini hivyo. Wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa kufanyika adoption son. Wanaamini huko nyuma alikuwa Mungu na walikuwa Mungu watatu. Wakakaa kikao, mmoja akasema akuwe baba, mwingine akasema akuwe mwana, na mwingine akasema awe roho. Lakini huko nyuma kabla hawajakuwa hivyo, walikuwa Mungu ngapi? Tatu. Wanasema walikaa kikao kwa ajili ya wokovu. Huo ni upagani. Huo ni upagani. Hakuna tofauti ya mtu anaamini hivyo na Muislamu. Kwa hivyo shetani alikuja kwa Wakristo akageuza imani, akaleta imani moja inayounganisha dunia yote. Kwa hivyo saa hii watu wametolewa kwa kanisa kwa sababu wametolewa uelewa, mindset. Hapa mindset. Na hujawahi kuona kitu kibaya kama shetani akidrive hapa, mtauana. Mtauana hapa vile hujaiona. Kwa sababu shetani ana drive common sense. Usifikiri mtu ambaye anaenda kuua mwenzake, shetani ana drive mguu. Ana drive nini? Common sense. Ndio unaona wakati upapa uliposimamishwa na wakapitisha imani ya Utatu Mtakatifu, kuna mataifa matatu, Heruli, Fados na Ostrogoth, waling'olewa kabisa, hawako duniani. Damu ilimwagika kwa sababu ya kushikilia imani na kupiga imani iliyopitishwa na dini ambaye shetani alikuwa mwenyekiti wakipitisha. Na ndio sasa hivi inaendelea. Wasabato wanasema we are in harmony na hiyo imani iliyoanzishwa na Nesia ambaye shetani alikuwa mwenyekiti. Alafu saa hii watu wanakuambia sisi ni Wasabato. Leo tuna Wasabato badia. Leo tuko na Seventh Day Adventist Church photocopy. Na inawezekana uko miongoni mwao ukiwa hapo, kwa sababu ya kile ambacho unaamini kuhusu Yesu katika mindset yako. Tunaelewana ndugu zangu? Kile ambacho kinasababisha uwe katika imani ni uelewa, mindset yako. Ndio unaona Biblia inasema watu wataandikwa sita sita katika kipaji cha uso. Si eti ya kwamba kuna mtu atakuwa na kalamu akiandika watu pale barabarani sita sita, ni uelewa, mindset. Hapo ndio sita sita inapatikana. Katika uelewa, mindset. Wakati Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni uelewa. Na anaambiwa sio wewe umesema, mwili na damu havikukufunulia, bali Mungu Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia hiyo. Kwa hivyo kile kinaweza kuongoza mtu ili aweze kukiri Yesu ni mwana wa Mungu kwa uelewa sahihi ni wakati Mungu atakapo control mtu. Vinginevyo shetani akicontrol mindset, watu watabaki katika sehemu wanaabudia katika uelewa badia. Imani fake. Watu wanadhani ya kwamba atakuamini tu hata nikukuja hapa kutoa zaka na sadaka na muibe kwaya. Inawezekana mkaiba kwaya mkatoa zaka, alafu ibada yenu ikawa ni ibada haramu. Mungu hajahudhuria, Kristo hajahudhuria, malaika hawajahudhuria. Hajakaa. Hawezi kuangalia ate watu, te wewe uko hapa kuangalia ni nani walikosana na nani, ni nani aliyefanya hiyo. Hiyo sio kazi yako, hiyo ni shetani. Shetani ndiye anaambiwa ametupwa chini mstaki wenu, anayewastaki mbele ya Mungu. Wewe hujawekwa hapa kustaki watu. Kristo ataliongoza kanisa mwenyewe. Kristo yeye ndiye anaongoza kanisa. Kristo ndiye anaweza akaumba na akaumbua na akatengeneza kitu mzuri. Ndio unaona Yeremia anaitwa nabii wa kuja.
Twende na wewe mpaka katika nyumba ya mfinyanzi, alafu nikuonyeshe kazi yake, alafu nikupe habari. Umeona nini? Nimeona anaumba, anaumbua, anaumba tena. Mungu hiyo ndiyo kazi yake kufanya ndani ya washirika wa kanisa la Mungu. Lakini tunapoongelea misingi, misingi haiko katika hii vitu ambayo wanasema ati ngano na lawani, ngano na magugu. Ngano na magugu haziko katika misingi. Ngano na magugu iko katika changamoto za washiriki. Sawa, eh? Tunaelewana, eh? Kwa hivyo katika uelewa ambao Petro aliutoa ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, hiyo ndiyo sababu peke yake inaweza ikadrive mtu kufanana na Yesu. Biblia inasema mnafananishwa naye, mnafananishwa na mwana wa Mungu. Saidie 8:28 Warumi, alafu nikuonyeshe hiyo peke yake. Unajua watu wanasema hata ya kwamba oh, unajua kuna amri 10. Hizo amri 10 ukipimwa nazo utaanguka hata kitabu, hata sabato ya leo ushavunja. Lakini yule peke yake aliyeshika amri hizo na akaziweza ni Yesu peke yake. Na ndio Biblia katika kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inamuita Yesu mwenye haki. Hakuna mwenye haki anavunja amri moja, hakuna mwenye haki havunji amri hata moja. Ndio tunaambiwa tunahitajika haki ya Kristo, maana sisi hatuna haki yetu, sisi hatuwezi kuipata. Kwa hivyo Yesu akiwa mwana wa Mungu, yeye peke yake ndiye aliweza kutimiza amri zote. Sasa ukiwauliza Wasabato wanakuambia ati ni kwa sababu yeye ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu. Hapana. Yesu amezaliwa mara ya kwanza na Yesu amezaliwa mara ya pili. Yesu amezaliwa mara ya kwanza na Yesu akazaliwa mara ya nane? Kwa Yesu kuzaliwa mara ya kwanza ndio uwezo uliomwezesha yeye kushika amri zote 10. Ndio unaona Yesu anapokuja anasema, anamwambia Nikodemo, wewe unataka kuona uzima, inabidi uzaliwe mara ya pili lazima. Kwa maana hata Yesu alizaliwa mara ya kwanza na mara ya ngapi? Kama Yesu mara ya pili, kuzaliwa kwake mara ya pili, hiyo ndio ilikuwa chanzo chake kuzaliwa. Yesu lazima angezini, angefanya dhambi zote. Kwa sababu alikuwa amezaliwa na mwanamke. Na Biblia inasema alizaliwa chini ya sheria. Lakini sheria zote akatimiza. Why? Alikuwa amezaliwa mara ya kwanza na alikuwa amezaliwa na Mungu. Alikuwa amezaliwa na Mungu kihalisi. Sasa hiyo kutamka tu sasa kwa watu saa hii, Yesu amezaliwa na Mungu kihalisi, hiyo ndio watu hawawezi kutamka, wamefanywa bubu na shetani. Hata kusema Yesu ni mzaliwa wa mbinguni, wanaona haya kutamka. Wanataka tu atamke ati Yesu ni Mungu. Ukitamka tu Yesu ni Mungu katika uelewa wako, ati sasa hapa kwa uelewa wako unasema Yesu ni Mungu. Sasa wangu, na sehemu ya kusema ni mwana wa Mungu inapatikana pande gani? Sehemu ya kuzaliwa kwake inapatikana pande gani? Yesu alipokuwa anasema Mungu ni baba yangu, Wayahudi walikuwa wanaokota mawe wampige. Anasema aha, si kwa sababu amevunja sabato peke yake, kwa sababu amejifanya kuwa sawa na Mungu. Yesu, hakuna mahali katika Biblia hii Yesu amewahi kuamka akasema mimi ni Mungu. Hakuna. Yesu wakati wowote alikuwa anasema Mungu ni baba, mimi ni mwana wa. Katika uelewa gani? Amezaliwa kihalisi kabisa, amezaliwa kihalisi. Kwa hivyo katika uelewa wako lazima uwe na uelewa ya kwamba Yesu ni begotten son, ni mwana aliyezaliwa, ametoka ndani ya Mungu, amezaliwa na Mungu. Na alizaliwa lini? Wengine wanasema wanaweka December 25 washerekee birthday party Yesu alizaliwa. Na Yesu anasema kupitia Sulaimani katika Methali 8:22, Yesu anasema nilizaliwa kabla dunia haijakuwepo. Nilizaliwa kabla ya milima. Yesu hajawahi kataa nimezaliwa. Hajawahi kataa. Lakini fundisho la Utatu Mtakatifu, Trinity, hilo ni fundisho ambalo limewaondoa watu uelewa sahihi. Watu wanaona kama ni kitu ya mchezo. Watu wanaona tu kusema Trinity kana kwamba ni kitu ya mchezo. Hakuna kitu hatari sahihi kama Trinity. Trinity inakuondolea uelewa sahihi kuhusu Yesu. Inaondoa. Kwa sababu unapoamini Trinity, unaamini ya kwamba Baba, Mwana na Roho ni watu watatu wa milele. Ni watu watatu wa milele. Alipoanzia Baba ndipo alianzia Mwana, ndipo alianzia Roho. Sasa swali nikuulize, mahali mimi nimeanzia na baba yangu ameanzia hapo, hapo kuna mwana hapo? Si hapo ni brother? Hapo ni madugu. Kwa hivyo wale wanaamini Trinity leo kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni unafiki. Wanatakikana ili ile imani yao ikule ikolee vizuri, wanahitajika kusema Yesu ni brother wa Mungu, ambapo itakuwa imewatoa katika uelewa sahihi ambao kanisa la Mungu limejengwa juu yake. Tunaelewa ndugu zangu? Kwa hivyo kama kuna kitu kinafaa kutuunganisha ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu kuzaliwa na nani? Yeyote anayeamini hivyo ni mshirika wa kanisa la Mungu. Haya mambo mengine ni maneno ya kurekebishana tukiwa ndani. Tukiwa ndani. Kwa hivyo kama kuna watu wanaamini hivi na wako Sudan, kama kuna watu wanaamini hivyo wako Marekani, kama kuna watu wanaamini hivyo wako mahali popote, hata gerezani, hawa watu ni washirika wa kanisa la Mungu na wako ndani ya kanisa. Saa hii bado inapoendelea wako ndani. Unafikiri hata ya kwamba kwa sababu wale hawajakuja hapa hata hawako kwa kanisa, kwa sababu akili yako inakwambia kanisa ni hii nyumba. Kuna watu ambao hawajakuja hapa na wako kanisa, kwa sababu kanisa si nini? Si nyumba hii. Kanisa la Mungu ni nyumba ya kiroho ambaye yule anayejenga ni Mungu tu na mwanawe. Hao ndio wana uwezo wa kujenga, na inajengwa na mawe iliyo hai. Unaona Paulo anapoandika katika Wakorintho wa kwanza 1:2, anaandikia kanisa la Korintho, anasema wale waliotakaswa kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho. Wewe unaweza andikia hii nyumba hii, uandikie barua hii mawe hii. Hii mawe tunaandikia hii mawe barua. Na Paulo anasema anaandikia kanisa la Mungu liko Korintho, wale waliotakaswa. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni watu wanaoamini ukweli. Mjiite SDA na mnaamini uongo, hiyo si kanisa la Mungu. Ni kama vile Wayahudi walibaki na jina la hekalu peke yake wakati Mungu alikuwa ameondoka, wakabaki na hekalu, wakabaki nalo tu peke yao. Sasa sababu ya Mungu kuliweka kanisa lake duniani ni ya kwamba kanisa liweze kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kufanya dunia imjue Mungu. Unajua Mungu angejulikana kupitia Israeli. Israeli ndio wangefanya mataifa mengine wamjue Mungu. Lakini kwa kuasi kwao ikafunguka njia ya kwetu sisi. Kwa hivyo wale ambao walikuwa si taifa wakakuwa taifa ambao ni Wakristo sahi, wale wanaamini ukweli. Kwa hivyo kanisa wanahitajika kuwa na umoja katika roho na katika kazi ya Mungu. Kwa hivyo tutakapofika kule jioni sasa, tutakuja tulichambue hilo somo la utatu. Tutalichambua kule masaa ya jioni, tutalichambua kabisa na tuone uelewa wake vile ulivyo mbaya na ulivyotoa watu kwa kanisa. Watu wakabaki kwa manyumba kama haya, wameandika SDA wakidhani ati sasa ndio wako kwa kanisa la Mungu. Kumbe walitolewa zamani na makafiri walioingia kwa siri. Sasa niwaulize swali ndugu zangu. Tunahitajika kuwa na communication. Na communication yetu inawezekana ikawa katika uweza wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ataweka communication ya kimutu. Ati wewe mkae hapa mwanze kuweka sheria zenu za namna ambavyo kanisa la Mungu litakuwa na communication. Sasa mimi saa hii nimesimama hapa na ubiri, mlikuwa mnanijua? Si ni watu kadhaa wa kadhaa tu ambao wamenijua na wakasema kuja ubiri hapa. Kwa sababu communication ambayo ilikuweko ni ya Mungu mwenyewe. Haikuhusika ati wazee wa kanisa hili wakahusika wakakaa hapa, wakapanga ninje. Imekuja kwa sababu Mungu alipanga. Kwa hivyo kama watu watakubali kuwa ndani ya kanisa la Mungu na wakubali communication ya Mungu, hakuna jambo ambaye litashindikana. Kila jambo, unajua umoja ni nguvu ndugu zangu. Umoja ni nguvu.
Kukitokea jambo ambapo tutaungana zote pamoja, tutaweza. Ningetaka niweze kusoma katika vitabu vya roho ya unabii, na nitaweza kusoma kitabu kinaitwa Selected Message Volume 1. Selected Message Volume 1 inaitwa 1SM, page 416 paragraph 2. Inasema hivi: neno la Mungu likijifunzwa na kueleweka na kisha kulitii, nuru kamili huangazia ulimwengu. Ukweli mpya ambao unapokelewa na kufanyiwa kazi utatuunganisha na Kristo kwa kamba zilizo imara. Biblia na Biblia peke yake ndiyo kanuni yetu na ndicho kifungo kinachotuunganisha katika umoja. Watu wote wanaonyenyekea mbele ya neno hilo takatifu wataishi katika umoja. Sasa unajua inasema Biblia na Biblia pekee ndiyo kanuni yetu. Ndiyo kanuni eh? Wakati kanuni itakapoingia kinyume na Biblia, mkaweka kanuni yenu hapa, ndugu zangu, mtazuia vipawa vya Mungu. Lakini kama mtaongozwa na kanuni ambayo ni Biblia peke yake, ndio mtajua ya kwamba kila muhusika ndani ya kanisa ana uhuru wa dhamiri, kwa sababu Mungu anaongoza kanisa kupitia Roho wake. Kwa hivyo kila mtu ndani ya kanisa anapewa uhuru wa dhamiri wa kusema mimi katika hili Mungu amenifunulia hii, alafu kwa kusoma Biblia inakubalika hii ni ukweli. Lakini sasa ukiangalia hapo kuna fundamental beliefs, uko nazo hapo? Ah, sio hiyo. Kuna fundamental beliefs za Wasabato. Aha. Unaona hizo fundamental beliefs 28 za Waadventista wa Sabato, naomba niwazungumzie kwa sababu hao ndio balaa kwa sasa. Katika hizo fundamental 28 unapimwa nazo. Unapimwa nazo. Ukikataa moja, wanakaa kikao na wanakufuta katika ushirika wao bila kukupa uhuru wa kujieleza. Unaitwa kwenye kikao, unaulizwa unapinga hii? Ndio. Hawezi kujieleza. Unaambiwa kutoka leo kwa mujibu wa Chachimanyu ya kwamba wewe umepinga imani ya SDA, kwa hivyo umevutwa ushirika. Haya, ukivutwa ushirika ina maana gani? Ina maana gani kutokea hapo? Wa hao hao waliokuvuta ushirika sasa wana maana gani? Wana maana kutoka hapo wewe kwa kanisa la Mungu hau? Sasa kama hauko kwa kanisa la Mungu utaenda wapi? Wapi? Motoni. Shetani anaweza kuwa katili kuliko hivyo. Shetani anaweza kuwa katili kuliko hivyo, ya kwamba wewe siku ya leo mtu anakutoa kwa ushirika kwa sababu ya kuhoji jambo katika kanuni yao, alafu akakutoa ushirika na kusema wewe sasa wewe ni wa jehanamu, labda tu urudi tukubatize tena ili uingie katika hii meli, kwa sababu hii meli peke yake ndio hiyo tu, hakuna ingine. Na hiyo meli wanaongoza na kanuni walioandika. Na hapa nukuu imesema Biblia na Biblia pekee ndiye kanuni ya. Sasa leo ukiwauliza Wasabato, katika Biblia mzima hakuna aya inayosema Mungu mmoja ana nafsi tatu, na hakuna andiko linasema ndani ya Biblia Mungu Roho. Unajua tutakuja kusoma jioni, ujionee shetani akiabudiwa leo. Utajionea shetani anaabudiwa kwa nyumba zinazodai ni nyumba za Mungu, Watu wanadai wanamwabudu Mungu, kumbe wanaabudu shetani. Kwa sababu shetani ameingizwa akafunikwa na kabuti juu, akafananishwa na malaika. Sasa wanaabudu wakidhani ya kwamba malaika akakuja, kumbe shetani. Hiyo tutaongelea saa 8 huko. Sasa kile ambaye kinaweza kutusaidia ni ya kwamba uelewa wetu uweze kuwa uelewa wa Biblia peke yake. Tuko pamoja? Kikija kitabu kingine, hata vitabu vya roho ya unabii. Unajua saa hii nani ambaye ako na vitabu za roho ya unabii zote hadi kopi? Hapo hapa. Si ni zile tu mnachukua kwa mitandao hizo za ziko kwa mtandao mna kudownload, si ndivyo? Mnasema hizo ni roho ya unabii, si ndio? Wacha nikwambie, kuna watu walioingia kwa siri na wakazibadilisha hata hizo. Ukitaka ujue mahali kuna sehemu sahihi, wacha isomwe, alafu urudi katika Biblia ulingani. Ikija nukuu yoyote inayodaiwa ni ya roho ya unabii inapiga Biblia, inafaa kukataliwa. Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu kuna watu wanaitwa akina Leroy Froom. Akina Leroy Froom, ukisoma habari zao vizuri ndio utajua walichofanya. Unaona saa hii Wasabato wana kitabu wanasema kinaitwa Evangelism. Na Evangelism wengi wanakuambia ehe, ni Ellen aliandika. Ellen hana kitabu kinaitwa Evangelism, lakini kuna vitabu vya Ellen ambavyo wamechukua aya fulani fulani wakaunganisha kwa kitabu kimoja kinaitwa Evangelism. Maneno yanayotamkwa kwenye Evangelism, ukirudi katika kitabu sahihi waliotoa, unapata ni maneno mawili tofauti. Kwa hivyo ukisimama na msimamo wa Evangelism utakuwa umepinga uelewa sahihi wa roho ya unabii. Kwa sababu waliofanya mipango walipanga wabadilishi. Unaona hizi Biblia hizi. Hii Biblia yangu ni ya Union Version ya Kiswahili. Na wakati wako nayo Biblia ya Kiswahili, mkono juu hivi, Biblia yako ni ya Kiswahili. Hapa naye Mungu hajawahi kuandika Biblia kwa Kiswahili. Na Mungu hakuna nabii yoyote aliyenena na yeye anaongea Kiswahili. Ama hapo tunapata Biblia ya Kiswahili baada ya tafsiri kadhaa wa kadhaa. Sawa eh? Kwa hivyo kama inawezekana, ni vizuri hata mambo mengine kuyasoma katika asili, kwa lugha asilia, ili tuelewe sehemu mambo sahihi sahihi. Kwa mfano, hebu nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 walio na Kiswahili. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8, au uisome.
Inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 5,
8 5:8. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Biblia inasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ehe. Nani? Ehe. Ehe. Ni hilo andiko limesema kwa Kiswahili wako watatu washuhudia wapi?
Mbinguni.
Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umo.
Umoja.
Sasa mimi naomba wale wako na ya Kiingereza wanisomee 5:8. Mwenye yako na Biblia ya Kiingereza simama usome 5:8. Dada yako ni ya soma 5:8.
Nasema
Inasemaje? Yako ni tafsiri gani?
King James Version.
King James Version, hebu soma.
And there are three that bear witness in earth, the Spirit, and the water, and the blood.
Haya, wewe soma hii yako ya Kiswahili.
Inasema hivi 5 mstari wake wa 8, waraka wa kwanza wa Yohana inasema hakuna
Wako watatu wa shughuli yao. 5:8. Si umeisoma tu saa hii ya Kiswahili ile ulisoma huko.
basi wako,
Inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Na ile imesema hivyo.
Hiyo 5:8. Sasa ni gani ya ukweli sasa hizo mbili? Si unaona mtihani hapo? Si unaona mtihani hapo? Nani yako na NIV? NIV. Haya, simama wa NIV. Uko na NIV eh? Haya, hebu tusomee 5:8.
5:8.
Soma kwanza 8.
8 inaanza hapa. The Spirit, the water and the blood, and the three are in agreement.
Sasa hiyo ni NIV. Sawa eh? Sasa wewe simama hivyo, na wewe simama. Simama wewe, simama. Nataka msimame mkiwa watatu hivi. Haya, sasa naomba wewe utusomee 5:7. Wewe.
Mimi 5:7 inasema,
Nataka tutumie Kiingereza kwanza, Kiswahili tuachane naye.
For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one.
Umeanza 7. Haya, soma 8.
8 nasema, and there are three that bear witness in earth, the Spirit, and the water, and the blood, and these three agree in one.
Sasa tumesoma 7 na 8 katika King James Version, si ndio? Haya, sasa tusomee 7 na 8 NIV.
7 na 8 NIV inaanza. For there are three that testify, the Spirit, the water, and the blood, and the three are in agreement.
Ndio. Umesoma 5 7 na 8.
7 na 8.
Hizo Biblia mbili zimeelewana? Hapana, si ndio? Sasa mimi naomba mtu ambaye ako na Biblia ya Kiingereza iliyo na mabano katika 757 ina bracket, ina yako. Nani ako na Biblia iko na bracket mabano?
Kiingereza.
Haya, sasa mimi nataka hivi. Simameni, simameni bado. Bado ni kuna kitu nataka. Sasa wewe nataka utusomee 5 5 8, usisome 7. Usome 5 tu 8. Na wewe usome 5 7 na 8, tuone kama mtaelewana.
8 nasema, and there are three that bear witness in earth, the Spirit, and the water, and the blood, and these three agree in one.
Sasa imesema hivyo, hatujasoma 8. Si ndio? Hatujasoma 7, tumesoma tu 8. Si ndio? Sasa wewe soma 7 na 8.
7 na 8. For there are three that testify, the Spirit, the water, and the blood, and the three are in agreement.
Hizo Biblia zimeelewana? Si zimeelewana saa hii? Baada ya kutoa
Kwa saba yake.
ile 7 ambaye kwa hii ni 8. Kwa hii ya Kiswahili ni 8. Tukitoa hayo maneno, hizo Biblia mbili zitafanyaje? Haya, kwa nini hazielewani hiyo maneno ikiwa? Haya, nichukulie hii Biblia ya Kiafrika hii. Hiyo ni Biblia wa Catholic. Catholic Bible. Naitwa Biblia ya Kiafrika. Nisomee 5:4, kuna maelezo iko hapo chini. Inasemaje?
5:4 Yohana. Waraka wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi. Katika 5:4 kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio. Waraka wa kwanza wa Yohana. Haya, ndio hiyo. Haya, hebu soma, wanasema nini?
Inasema hivi. Matini ya barua hapa.
Aha.
Inasema matini ya barua hapa ina nyongeza katika nakala nyingi.
Ina nyongeza katika nakala nyingi.
Nyongeza hiyo inaitwa koma ya Yohane.
Hiyo nyongeza inaitwa koma ya Yohane.
Kipande kilichoongezwa
Kipande kilichoongezwa kinasomeka mbinguni, Baba,
husomeka mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Huu ni mwanzo. Inaendelea. Hawa ni umoja.
Na hawa si mmoja.
Hawa ni moja.
Hawa ni
Hawa ni moja.
Sasa rudia vizuri, usome vizuri sasa.
Inasema hivi, mitini ya barua hapa ni nyongeza katika nakala nyingi. Nyongeza hilo inaitwa koma ya Yohane. Kipande kilichoongezwa husomeka mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ndio. Safi.
Na hawa ni moja, Ni moja.
Hawa ni mumo? Wamesema hiyo kipande kimefanyaje?
Kimeongezwa.
Umesikia?
Hapa NIV inaeleza hapa chini kwamba Mstari wa 7 na 8 kwamba the late manuscript of the Vulgate ambapo kuna testify in heaven the Father, the Word and the Holy Spirit, and these three are one.
Inaelezaje?
Which inasema are not found in any Greek manuscript before 14th century.
Si unaona? Kwa hivyo ni neno limefanyaje? Limeongezwa. Sasa mimi nataka nikuje nichukue hapa. Sasa kaeni. Kaeni sasa hapa ni no, nani atakuja hapa? Kuja hapa Mutweli. Naomba unisomee hapa, kuna lesson ya Seventh Day Adventist Church, eh? Hii ni lesson ambayo walisoma inasema The Issue of the Trinity ambaye ni ya 202 Januari. Haya, tusomee hii haya maneno haya.
Kuanzia hapa.
Kuanzia hapo tu nimezungusha hapa.
Inasema, in some version of the Bible, the Word in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one, and these are three that bear witness on God on earth, appear in First John 5 verse 7 na verse 8. Inazidi kusema, the only problem is they are a later addition not found in the original manuscript. Among the biblical scholars, there is agreement that his statement is not genuine and has been added probably to support the doctrine of the Trinity of Curse.
Kama umesikia hiyo Kiingereza vizuri, wanasema hayo maneno yameongezwa ili yatetee fundisho la Trinity. Kwa hivyo fundisho la Trinity limeigizwa mpaka aya ikaigizwa ya kulitetea. Sasa andiko hapa tuliolisoma inasema watu wa Mungu watakuwa na umoja katika uelewa wa Biblia na Biblia peke yake. Sasa hili andiko ambalo tumelisoma ambalo limeigiza fundisho la Trinity limeuondoa uelewa sahihi kuhusu Yesu. Kwa hivyo watu ambao wanauelewa katika Trinity na watu ambao wanauelewa katika maandiko ya Biblia, hao watu wawili hawawezi kuwa na umoja abada. Itawezekana. Ndio unaona Heruli, Fados na Ostrogoth waling'olewa, damu ikamwagika kwa sababu ya hili fundisho la utatu. Kwa hivyo watu ambaye fundisho la utatu linaharibu nafsi ya Mungu na mwanawe peke yake, katika mtu ambaye anaamini Trinity anauelewa tofauti kuhusu Yesu, ni kama Muislamu tu, hakuna tofauti. Sasa watu ambao wanaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu halisi watakuwa na umoja. Na naomba niongeze kitu kingine, kitabu kingine kinaitwa Ellen G. White, The Act of the Apostles, inaitwa AA. AA page 68 paragraph 2, na kuna Christian Service page 161 paragraph 3, na kuna Gospel Workers 1915 page 389 paragraph 2, na kuna God's Amazing Grace page 59 paragraph 5. Sasa nataka nisome. Neno la Mungu halina budi kutambuliwa kama mamlaka iliyo juu ya mamlaka yote ya wanadamu. Bwana asema hivi, haipaswi kuwekwa kando na badala yake kuweka kanisa linasema hivi au serikali inasema hivi. Kwa hivyo ile kitu ambaye kinaweza kutusaidia ndugu zangu, Tutakapokuwa na umoja katika uelewa sahihi kuhusu Yesu, tutakuwa na umoja hata kama tutachukiwa na serikali ama tutachukiwa na watu ambao wanauelewa tofauti kuliko na sisi. Sasa tulikuja hapa Malindi kuhubiri. Tulipokuja hapa Malindi kuhubiri, ilikuwa tuhubiri Cleopatra siku tatu. Na ilikuwa tuanze tarehe 28, 29 na 30. Lakini watu ambao wameunganika wa dini walisema mkutano wetu utaharibu amani. Maneno yale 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 yalikuwa yameandikwa kwa Biblia. Huyu mtu tumeona anafuruga amani. Hivyo ndivyo walikuwa wanaambiwa akina Petro na akina Paulo. Hawa watu tumeona ya kwamba wanafuruga amani kwa sababu hawa watu wameunganishwa katika uongo. Sasa wana umoja katika uongo, wanaendelea kufanya kazi ya pande ya shetani, lakini wengine wanajua wanafanya na wengine hawajui. Sasa kama hawa watu ambao wameunganika kwa uongo wanafanya kazi namna hiyo usiku na mchana, hawa watu wanaofanya kazi ya Mungu kwa halali na tuna imani moja, tumejipangaje katika umoja? Sasa hapo ndio kuna swali. Inawezekana kutaka tuanze unielewi. Sasa nataka uweze kunielewa. Leo hawa watu ambao wamejitenga wana makundi makundi. Hawa watu ambao wamejiweka katika makundi wana matatizo. Wana matatizo. Na matatizo yao ni ubinafsi. Naomba kama mtaondoa tumajina ambao mnajiwekelea, alafu muweke imani na iwaunganishe, mtakuwa na kundi kubwa lenye nguvu hapa Malindi. Lakini mkiweka hitu tukundi ambao mumejiwekea tu majina, nyinyi na hao wengine hakuna tofauti. Nawaambia ukweli, na hamtaweza kufanya kazi kwa njia inayofaa, kwa sababu kitu ya kwanza mko wachache na inawezekana uwezo wenu ni mdogo. Lakini mkikuwa wachache wachache na muunganike, nataka niwaambie mtafanya kazi kubwa mpaka kuangusha ngome. Mkishaondoa tumabishano tudogo tudogo, tunashikanishwa na imani hii gani? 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 Moja gani? Yesu ni Kristo mwana wa nani? Katika uelewa sahihi ya kwamba amezaliwa na nani? Hiyo ndio inatuunganisha. Kama unaamini hivi, haya mambo mengine Mungu atayatatua kwa njia yake. Isikusumbue. Isifanyaje? Isikusumbue. Sasa unapata pale ati kuna reformation pale, kuna wana matengenezo wako pale, hawajuani na hawa. Kuna wana matengenezo wengine wako pale, hawajuani na wale. Hiyo ni vitu gani? Lakini hawa watu katika uongo wao wameunganika, hawataki kujua kile mnaamini huko, maadamu wameunganishwa na Trinity, wana umoja katika uongo wao. Na nyinyi alafu mkose kuwa na umoja, utafanya kazi namna gani? Itafanyika aje? Saa hii hapa tumehangaika hapa tao. Tumehangaika, tumehangaika. Wacha niwaambie, unaona vile mko hivi? Kama tungekuwa pamoja na nyinyi, huo mkutano tayari tungekuwa tushaufanya. Tungekuwa tushaufanya hata kama tungeenda kwa DC vile mko hivi. Tuende kwa DC. Tuseme DC sisi hawa ni wakaaji wa Malindi. Na ndio wenye mkutano huu. Nataka nikuambie ungefanyika. Lakini ukionekana dasha, alafu wachungaji wako hapo mabisho kusijui vitu gani, utafanya mkutano hiyo itafanyikaje? Sasa ilibidi mpaka niende mahakamani nikatafute court order. Ambayo hiyo court order kuipata peke yake 40,000. Haya, hiyo 40,000 umehusika kwa shilingi ngapi? Kwa kuifanya ipatikane. Unahitajika kuwa 100% ndani kupeleka ujumbe. 100% kupeleka nini? Ujumbe. Kama uliamua kutoka pale katika system ya Seventh Day Adventist kwa sababu ya kuona msingi umeharibika, Si ati ya kwamba tena mtoke katika kasanamu kale mkuje mtengeneze kasanamu kenyu kengine hapa. Hiyo itakuwa hakuna faida yoyote, afadhali hata mngekaa. Tunaelewana ndugu zangu? Kile ambaye kinafanyika saa hii ni kufanya kazi usiku na mchana 24 hours, kufikiria kazi ya Mungu itaendeleaje. Wewe ukienda kufanya kazi yako, wewe jua ya kwamba katika kufanya kwako kazi, kama vile unajua ya kwamba utanunua chakula utakula, jua ya kwamba bado kazi ya Mungu inakuhitaji. Kazi ya Mungu inakuhitaji, inanihitaji. Tukiwa na umoja, ukitoa dogo na mimi nitoe dogo, tukiweka hapa kwa meza, ni mingi itafanya kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Haijalishi uko wapi, maadamu tunakubaliana katika imani hii, hayo mengine yasitutenganishe ndugu zangu. Hayo shetani anafanya hiyo. Kuna quotation iko hapa, wacha niisome hapa. Inasema hivi. Acha niangalie hapa alafu tuisome uone. Na ndio inaingia na papo. Inaingia na kabisa. Maana hiyo ndio ile kitu wana matengenezo wanafanya. Wanafanya hivi. Baada ya kutoka kwa nini? Inasema hivi. Tunasoma Ellen G. White Counsels of the Church. Inaitwa CCH. CCH page 43 paragraph 2. CCH page 43 paragraph 2. Inasema hivi: kuungana na Kristo pamoja na sisi kwa sisi. Sikia vizuri eh? Kuungana na Kristo pamoja na sisi kwa sisi ni usalama wetu pekee katika siku hizi za mwisho. Hebu tusifanye iwezekane kwa shetani kuwanyoshea kidole washiriki wa kanisa letu na kusema, tazama jinsi watu hawa waliosimama chini ya bendera ya Kristo wanavyochukiana wao kwa wao. Hatuna kuhofia, kwa maana wanatumia nguvu nyingi kupigana wao kwa wao kuliko kupigana vita na jeshi langu. Na hivyo ndivyo iko katika wana matengenezo wengi. Baada ya wao kutoka kwenye walitoka wakakuja wakakuwa hapa, unapata wengine walianza wakiwa 10, unaendaga unakutaka ni 10 tu. Walianza wakiwa 20, unaendaga miaka yote wako 20 tu, hawaongezeki. Kwa sababu walipofika pale, walifika wakafanyaje? Wakakaa, wakaanza kufanya vitu zingine. Tunahitajika kuwa na umoja, na umoja huo tunaupata katika kweli, katika Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na atatuwezesha. Sasa tunapanga kutoka mahali inaitwa jina hapa chini, kuna town iko huku chini inaitwa Adu. Ni badei Adu. Hapo Adu tunahitajika kesho mkutano ianze hapo. Kesho tuanze mkutano Adu. Tuko pamoja eh? Kutoka hapo Adu tukifanya wiki moja, tufanye mahali pengine panaitwa wenye tulikuwa jana manahali Gongango.
Hapo mahali kuna soko ya samaki.
Gangoni. Gongoni. Hapo sasa, hapo Gongoni. Gongoni hapo. Hapo kwenye mahali kuna wanauza samaki samaki na kuna kiwanja kubwa hapo. Si mmepajua? Hapo napo tena tuhubiri hapo. Unaona eh? Sasa tukishahubiri hapo, tunakuwa na kusanyiko lingine hapo na lingine hapo Adu. Unaona Adu. Alafu mkiwa nyinyi watu wa hapa na wale wa hapo Gongoni na Adu, mnakuwa jeshi kubwa ambalo itaweza kuhubiri kwingine ambayo hatutahubiri. Na hapa ndani ndio Mungu anatafuta wajumbe wake. Unaona eh? Ambao watafanya kazi mahali kwingine. Sasa tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo nyinyi mnahusishwa 100% kwa kuenda mkutano Adu na Gongoni.
Mnahitajika kuhusika 100%, kwa sababu hao watu watakaoamini hapo hatutaenda na wao Nairobi. Sisi tutawaacha wapi? Tutawaacha pamoja na nyinyi. Na nyinyi. Si ati kwamba sisi kuna sadaka yenu tunataka mtoe mtupee. Nyinyi mtatoa sadaka zenu na zaka zenu, alafu mziweke zifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Mnahitajika kusema kwamba zaka zenu zinaenda wapi? Mnafanya kazi gani nazo? Zinahitajika hizo zaka na sadaka zihubiri huku. Kama kuna mahali panaitwa unentered area ni sehemu hii. Na ni sehemu ambayo watu wamechanganyikiwa 100% kwa sababu ya kuhusiana na watu wa imani mbalimbali hasa Waislamu. Unaona ndugu zangu? Kwa hivyo ni mahali mimi huwa nasema na Mungu anijalie ya kwamba nihamie kwanza huku Malindi kwa muda mrefu mpaka kieleweke. Alafu tukitoka hapa tutakuwa tumeacha jeshi kubwa ya Kristo. Na tuwe na umoja katika kuomba na katika mipango yetu. Tuwe na umoja. Nakwambia tutashinda ngome. Tutaangusha ngome. Wewe chukua kamuti, uvunje hivi kakiwa kamoja, kanavunjika. Hiyo kamuti ambayo unafunja kakiwa kamoja, chukua tukiwa tutano, utushikanishe uvunje. Hawe, kwa sababu mmoja ni nguvu. Ni nguvu. Ninaomba wana matengenezo tuwe na umoja. Na watu waache kuchimbana. Waache kufanyaje? Waache tuangalie mission. Waache tusichimbane. Tuangalie nini? Mission. Tuangalie mission. Na Kristo akiwa ndani yetu kwa sababu ya imani iliyopo na yenye inahubiriwa. Wengine ambaye wako hapa ambao tunaendelea na wao kwa safari. Safarini bado Mungu ana njia zake. Ana njia zake za kuwafanya watu. Hakuna mtu wako hapa anaweza kujibadilisha. Kama vile chui hawezi toa madoadoa yake abadilishe, ndivyo mwenye dhambi hawezi kujibadilisha. Lakini Kristo akiwa ndani hapa atabadilisha kila mtu na atakamilika. Unaona Yesu anakuja analetewa mtu anasini, mwanamke msinifu. Anaambiwa kulingana na sheria inasema huyu mtu apigwe mawe. Yesu anawaambia mtu ambaye hana dhambi ampige nini? Ampige mawe. Ampige mawe. Alafu anabaki na yeye anamwambia hata mimi sikuhukumu, enda na usitende dhambi nini? Tena. Kwa hivyo hukumu tumwachie nani? Mungu. Kile ambacho sisi tunaangalia ni kuangalia namna ambayo misingi isiharibike. Isiharibike. Msifundishe kinyume na Biblia. Msifundishe kinyume na nini? Wacha Biblia iwe ni kanuni yetu, na hapo ndio tunatoa msingi wa kweli. Wa kweli. Hapo ndipo tutakaposimama na hapo ndipo tutakaposhinda. Wakiunganika katika uongo, wacha tuunganike katika kweli. Mungu si awabariki. Asante sana. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya kanisa hili ambao umeweza kuwaunganisha hapa Bwana kwa makusudi makubwa ya kutangaza jina lako katika sehemu hii. Tumekuwa pamoja na wao katika siku ya leo. Umenena nasi kupitia Roho wako Mtakatifu. Watu wako wamesikia ujumbe. Tunaomba utujalie kuufuata na kukaa kama ulivyo ujumbe wako. Shetani kazi yake ni kutafuta tutafune sisi, lakini Bwana umeahidi kutulinda mpaka mwisho wa dahari. Tunajua ya kwamba tunaenda kufika katika mwisho wa ulimwengu huu na unaendelea kuandaa kanisa lako. Tunaomba Bwana katika kundi hili liweze kuandalika kwa ajili ya ujio wako hivi unapokuja karibuni. Tuna mikutano ambayo iko mbele yetu ambayo tunahitajika kufanya kwa uwezo wako. Tunaweza kuonekana tukiwa wachache, tusio na mali, tusio na jina, tusio na uwezo. Lakini Bwana ukituunganisha katika umoja tutakuwa jeshi kubwa na tutaangusha ngome. Hivyo ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliye ndani ya kundi hili, umjaze nguvu, umjaze ushujaa, tujalie kujitoa kikamilifu, tuweze kutumika muda ambao umebaki. Unasema tufanye kazi madamu ni mchana, maana usiku unakuja ambao hatutaweza kufanya kazi. Mkutano wa Cleopatra tunaweka mikononi mwako. Tulienda katika mahakama tukiomba tupewe barua ambayo itaweza kuturuhusu kufanya mkutano katika Cleopatra.
Bwana, tunaomba uingilie kati, ututetee ili mkutano huu uweze kufanyika, ili jina lako liweze kutukuzwa. Maana kuna sanamu ambayo imesimamishwa katika mji wa Malindi, na wewe peke yako tu ndio unaweza kuibomoa ili kuweza kusimamisha bendera yako. Tunaomba bendera yako iweze kupepea katika mji wa Malindi tunapokutangaza na kutangaza Kristo wako, ili watu wako waweze kuvutwa wengi kuja kwako. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu ya viongozi wa kanisa hili. Kundi hili liko na wazee, liko na mchungaji. Ninawakabidhi mikononi mwako. Wape hekima kama ulivyompa Suleimani. Wape hekima kama ulivyowapa waja wako, ili waweze kuliongoza kundi hili katika njia ya haki na katika njia iliyo sahihi ya ukweli. Wabarikie nyumba zao, wabarikie mifugo yao, wabariki na chochote walicho nacho Bwana. Tulinde na utupe amani katika siku ya leo. Endelea kunena nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni, Mungu awabariki sana.